Inuka na utembee kwa jina la Yesu. Roho ya kuparalyze Yesu na tumkaribishe aliyekuja naye aeleze hali aliyokuwa nayo, maana wao wanajua vile walikutana. Maana ni vizuri kujua kila kitu, maana kuna watu ni wajanja wakiwa na afya wako hapo, lakini kumbe kuna ulimi unajaaga huo mdomo wako huo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Mimi naitwa mwenyekiti wa wamama Rose.
Mimi naitwa Rose Haule, mwenyekiti wa wamama mahali hapa.
Mtu akikwamo na
Huyu madam ni mtumishi mwenzangu, tunaye pale kazini Nyamigota Sekondari. Yeye amehamia mwaka huu, ana miezi michache tu pale, ila alipofika ndani ya muda mfupi akapata na changamoto ya kuugua, na kabla ya hapo nikawa nimemshuhudia shuhudia mambo machache yanayotokea mahali hapa. Kwa hiyo siku zile alipokuwa anaugua nikawa naenda kwake kumuona, kumsalimia. Siku moja ilikuwa asubuhi alfajiri kabisa, akawa amenipigia simu. Tena alipiga mume wake, akawa anaulizia kama anaweza akapata huduma. Nikamwambia basi subiri, nikifika kazini nitakuja huko nyumbani. Baadaye nilipofika kazini nikaenda kwake, basi nikawa nimemwambia ngoja tuwasiliane na mchungaji. Tukaweka salio, tukampigia mchungaji. Mchungaji akamwambia natakiwa uje kanisani, akamwambia natakiwa uje saa 10 kwa sababu leo na maombi. Lakini kutokana na hali aliyokuwa nayo madam, hatukuweza kusubiri mpaka saa 10. Muda ule ule ilikuwa kama majira ya saa 6, ikabidi tupande bajaji tufike mahali hapa. Uzuri tulipofika baba alikuwa ndani, nikagonga mlango nikamwambia, akasema tumsubiri humu kanisani. Ndani ya muda mfupi akawa amekuja akamfanyia huduma madam. Alikuwa na hali mbaya sana, lakini baada ya kumfanyia huduma akaanza kupata nafuu mpaka saizi anaendelea vizuri. Alikuwa hawezi kutembea, hawezi kuzungumza vizuri, alikuwa na changamoto nyingi sana, lakini saizi anaendelea vizuri na kazini anahudhuria.
Narudisha, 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 narudisha silaha yote mliotumia kumchoma, ganzi yote mliotumia kumpiga nayo, rudi ulikotoka. Na kivunja hicho kituo. Mwachieni mwalimu huyu haraka sana. Hiyo imeisha, imeisha, ulemavu wote kwisha. Sumu yote mwagika, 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 sumu yote mwagika, ulemavu wote mwagika, mwagika, ulemavu wote mwagika, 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 kila kitu, toa kila kitu. Fanya haraka. Mtu akisha kanyaga hapa, huyu mmekosa, mmekosa uchawi. Hapa ndo mwisho, maana Yesu yupo hapa.
Vizuri, alikuwa na changamoto nyingi sana, lakini sasa hivi anaendelea vizuri na kazini anahudhuria.
Wakapumzike.
Kwa hiyo tuendelee kuwashuhudia huko majirani zetu matendo makuu ya Mungu yanayotendeka mahali hapa, sio majirani tu, hata ndugu zetu, hata wale walioko mbali, tuendelee kuwashuhudia matendo makuu ya Mungu yanayotendeka mahali hapa, maana kuna watu wengi wana mateso, kuna watu wengi wana magonjwa wengine.
Nilifika hapa nilikuwa siwezi kuona, sasa naona.
Naikomboa hiyo miguu, naikomboa hiyo miguu, naikomboa miguu, naikomboa hiyo miguu. Inuka na utembee kwa jina la Yesu. Haya, inuka na uende. Inuka na utembee kwa jina la Yesu. Roho ya kuparalyze Yesu na urudi kazini.
Nilikuwa sioni kabisa, yaani kama hivyo mlivyokaa, ningekuwa naona tu ni giza. Ilikuwa imefikia hatua nikiwa naenda sehemu hadi nitanguliwe na mtoto, lakini sasa namshukuru Mungu ninaona.
Barikiwe sana.
Kilichotokea ilikuwa hivi, wakati nimelala nikasikia kama sura zinapita nyingi nyingi usoni kwangu, lakini vidole hivi vitatu nilivyovinyoosha hivi Navyo vikawa kama vimepinda, yani vinalazimisha kukakamaa vyote, mkono huu wa kushoto na mkono huu wa kulia.
Chawi yote kwenye miguu.
Haya, kwa jina la Yesu, kila nguvu inayokuvuta nyuma, Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baadaye hivi vidole vikawa vina connection na vidole hivi vitatu vya mguuni
Vilivyofungwa kamba.
Vilivyokuwa vimefungwa kamba. Bwana Yesu asifiwe.
Panda kabisa hapa hapo.
Ninamshukuru Mungu kwa muujiza aliyonitendea. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nikawa ninasikia miguu yangu mizito. Takribani sasa huu ni mwezi wa pili tangu nimefika hapa. Miguu ikawa ni mizito, imekufa ganzi, siwezi kuinyanyua. Lakini pia mgongoni pakawa kama pana kitu kinachoma. Nikawa nikiwa natembea nasikia kama miguu imefungwa, yani kuna kamba inatokea hapa. Imefungwa kwenye vidole hapa, lakini ndio kwenye vidole ikiwa imefungwa ikaunganishwa na huku, nikawa kama vile nimefungwa mshipi ambao ulikuwa umeshikilia kamba inayotoka huku.
Kamba
Kwa hiyo nikawa nikitembea nasikia hapa mgongoni kama vile kuna jiwe zito.
hii ni ya kukaa kwanza hii.
Nikawa nasikia kama kuna jiwe zito linalonizidi nguvu. Kwa hiyo nikawa nalazimika kutembea nikiwa nimechuchumaa. Sijui kama unaweza ukatembea ukiwa umechuchumaa. Lakini kwa hiyo siku moja nikawa nimelala pale nyumbani kwangu nimepumzika.
Sasa
Haya, inuka. Uwe mwisho, uwe mwisho, uwe mwisho, uwe mwisho, uwe mwisho. Uanze kutembea vizuri, uanze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hali ya kuparalyze imeisha.
Na ufunja uchawi ulioshikilia miguu kwa jina la Yesu.
Njoo, njoo hapa.
Tofa sasa hivi, achia miguu ya mwanamke huyu.
Lakini kwa hiyo siku moja nikawa nimelala pale nyumbani kwangu nimepumzika sebuleni, kwa maana nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kufanya kazi, lakini nikawa namwambia Mungu.
Shida kubwa ilikuwa ni shida. Tulipoanza tu kuomba, naona mtu anaenda ovyo ovyo. Ana machache, ana machache.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa makuu Mungu aliyonitendea, naomba nitoe sadaka ya shukrani.
Makofi kwa ajili ya hiyo.